Zanzibar mpya! Hiyo haijafika hata barabarani. Zanzibar mpya! Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Hapo safi kabisa. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti chama chetu mkoa wa Magharibi, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, viongozi mbalimbali tuliopo, ndugu wanachama wenzangu, muda umetupita sana. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tunaendelea na safari, si ndio? Tumefanya mikutano raundi ya kwanza Zanzibar, Unguja, tumekwenda Pemba, mmeiona Pemba. Sasa tumeanza bandika bandua raundi ya pili kwa Unguja. Nadhani mmewaona, nadhani mmewasikia, wameanza kuchanganyikiwa. Kweli si kweli? Wanapayuka, wanaropoka, kweli si kweli? Na hapa masika haijaanza. Huu ni mtu, au sio? Hata vuli bado, au sivyo? Walionitangulia wameeleza mengi, na mimi nadhani ingetosha kwa mkutano wetu wa leo. Basi na mimi nitie fatha. Sisi tunawakumbusha la kwanza, maana katika kuchanganyikiwa kwenyewe hawa watu wanataka kuharibu nchi. Imetulia, hamjawasikia? Eti nchi imetulia, kuna amani, kuna utulivu, lakini wao wanataka kuleta vurugu. Sasa sijui kwamba hawafahamu Kiswahili au Kiswahili hakiwafahamu wao, sijui kitu gani. Lakini mimi naomba ndugu zangu ni wakumbushe kidogo kwamba amani katika nchi inavunjika, ina mambo yake na mifano ipo ya kuvunjika amani katika nchi. Umesema sahihi kabisa. Jambo la kwanza ni shida, njaa na dhiki ya wananchi. Hali ya maisha ikiwa ni ya dhiki, kuna njaa, kuna shida, hapo hakuna amani, kuna kimya. Na sisi hatutafuti kimya. Kimya atakipata mtu nyumbani mwake akilala. Sisi tunachotafuta katika nchi ni amani ya kweli, heshima ya watu, utu wa watu, na watu waishi katika wakijua kwamba mimi niko katika nchi yangu. Kwa wa umri kama mimi mwaka 98 wa Indonesia, nchi inayoitwa Indonesia, walikuwa na rais alikuwa ameshakaa madarakani miaka 32. Na 8 mwezi wa Januari akaingia makubaliano na shirika la fedha la dunia lililoifanya maisha katika nchi yake yakawa magumu zaidi zaidi ya yalipokuwepo. Mwezi wa Mei wananchi wakamng'oa bwana. Hakuna Hakung'olewa na uchaguzi. Suharto alikimbia, aliacha madaraka kwa sababu wananchi walimwambia ujinga ujinga, sasa basi. Ili halikuwa kwetu wala hatulisemi sisi, ndiyo kanuni za maisha, ndiyo kanuni za kuendesha nchi. Mwaka 2011, maana na nane mbali. Mwaka 2011 nchi ya Tunisia walifanya ujinga ujinga kama huu unaoendelea katika nchi yetu. Kulikuwa na kijana mmoja, nililizungumza hili, naomba leo nilikumbushe, akiitwa Mohamed Bouazizi. Mohamed Bouazizi alikuwa mtu na dhiki ya maisha kama wengine walivyokuwa na dhiki ya maisha. Akakopa pesa akafanya biashara ya kuuza matunda, hii ya umachinga ya kuuza matunda, kutafuta maisha. Sasa alichofanyiwa kitu gani? Badala ya serikali kumsaidia ikamtengenezea mazingira mazuri, watu wa manispaa walikwenda meza yake wakaichukua, achungwa yake wakachukua. Yeye kwa sababu sasa hana kingine cha kupoteza katika maisha, serikali hukumpa ajira, kaamua atafute njia zake unaenda kumfanyia vituko hivyo, akaamua kujitia moto kabisa, akafa tarehe 4 Januari mwaka 2011. Wananchi wakasema ujinga ujinga huu sasa basi. Tarehe 14 tusome haya mambo na wao ndio wasome zaidi. Tarehe 14 Januari mwaka ule, siku 10 baada Mohamed Bouazizi kufa, tarehe 14 Januari, Zinedine Ben Ali aliyekuwa rais kwa miaka karibu 23, wananchi wakamuondoa. Hakuondolewa na jeshi, hakuondolewa kwa uchaguzi. Walimuondoa wananchi kwa sababu wamechoka ujinga ujinga. Sasa leo tuwaulize wenzetu, wao wanasema labda wanajua amani. Kama wangekuwa wanajua amani, wengejua kwamba haya yanayofanyika, dhiki kubwa ya wananchi, pamoja na dhiki iliyopo, unakwenda kuchukua na mkopo mara tatu ya makusanyo yako ya ndani ya kodi. Maana yake unakwenda kumbebesha mwananchi deni la milele milele. Kasema hapa Mansuri kwamba ni aibu CCM kujinasibisha na Afro Shirazi. Maneno yake ni ya kweli, kwa sababu mpaka Afro Shirazi inauliwa mwaka 77, Zanzibar ilikuwa inajitegemea. Zanzibar haikuwa na deni. Ndio maana mzee Karume akasema deni haramu, kwa sababu ilikuwa inajitegemea. Imekuwaje baada ya miaka hii sasa tuna madeni kuliko malaika tulionayo mwilini? Ukichanganya na nywele sisi bado madeni zaidi. Sasa haya ndio tunayosema kwamba leo wewe unatuhubiria amani, tutafanya uchaguzi wa haki, utafanya uchaguzi wa... Wewe kupika chai hujui, unaniahidi biriani eh? Kupika chai mtu huyu hajui, anakuja anakuahidi biriani, unamwamini kweli? Huyu wa kuaminika kweli? Kwa sababu mimi nataka kuambia kwa nini kupika chai hajui. Kwa sababu tumeingia kwenye uchaguzi, tumetoka kwenye uchaguzi wa Zanzibar.
Watu wameuliwa 21, watu 18 wamepata ulemavu wa kudumu, watu 47 wamepata majeraha makubwa ya kutibiwa zaidi ya mwaka mmoja, wengine mpaka leo wanaendelea na matibabu. Vizuka 14, mayatima 39, waliojeruhiwa kwa ujumla zaidi ya 1000. Kuna kina mama walioingiliwa majumbani mwao wakanajisiwa mbele ya waume zao. Hawa ni hawa. Kura za urais hakuzikuwahi kuhesabiwa. Ndio maana ninasema siku zote mtu akae hadharani kama hapa tu, haja wala msikitini. Hapa hapa aseme tu kwamba jamani, mimi nilishinda kweli urais. Akae aseme, sisi tunampa changamoto hiyo. Sasa kama we yote mzee wetu Maalim akakubali kukusafisha, angalau kukuvisha pampers, ushaharibikiwa, angalau ukaweza kuja mbele za watu tukaona kwamba basi tunaweza kwenda mbele. Lakini leo pamoja na kufanyiwa yote hayo, jamani, si mnajua mtu huyu ambaye alifanya yote haya pamoja na mazingira yote haya, mtu mzima yule alivyodhalilishwa yeye mwenyewe na watu wake na viongozi wake, na akakubali kuyabeba kwa maslahi ya nchi hii, akakubali kusema jamani, tupige mstari tuende mbele. Tumeona tumefanya uchaguzi wa Pandani chini ya usimamizi wa nani? Wa hawa hawa, wa huyu huyu, ghilba tupu, udanganyifu mtupu. Tumefanya uchaguzi wa Konde, maana kama yale yaliokuwa walioiba yote hayakuwatosha, lakini si hilo, Mwenyezi Mungu tu alitaka kuwafedhehesha. Hakukuwa na sababu, Konde haiwaongezei haiwapunguzii, lakini Mwenyezi Mungu alisema hawa siwo. Pempasi mmevisha, lakini bado mtafutie wengine bado. Sababu tumefanya uchaguzi wa Mtambwe, mgombea wetu jimbo la Mtambwe alipolala marehemu aliyekusitiri, unakwenda kufanya ufisadi. Mgombea wetu anatengenezewa kitambulisho feki, tunakwambia tunakukia na hukuchukua yoyote, na badala yake leo unatafuta mpaka changudoa unawapa zanaidi wenye Zanzibar yao, Wazanzibari wana wa nchi, unawanyima haki ya nchi yao. Nyote hasa huyu leo ndiye aje atuambie kwamba mnataka kuharibu amani. Amani ipi unaijua wewe? Naam, unatuahidi sisi uchaguzi wa amani, uchaguzi wa huru, uchaguzi ndio tunaosema hujui kupika chai, utuahidi biriani. Kwa hivyo tunalosema ndugu zangu, tunasema haya kukumbushana kwamba sisi hatupiganii vyeo. Huwezi, tunachosema kwamba tunachopigania ni nchi yetu isimame, iendeshwe kwa misingi ya kistaarabu, iendeshwe kwa misingi ya haki. Haki ndiyo itazaa amani, na amani kwa sisi Zanzibar ni uchumi. Nchi hii bila amani haiwezi kuwa na maendeleo ya kiuchumi. Tunachosema sisi tunaipambania nchi yetu iwe na mamlaka ya kusimamia mambo yake. Huwezi kuwa na nchi, huwezi kuwa na serikali Mambo 41 huna mamlaka nayo, halafu ukajidanganya mimi chama tawala. Wewe Zanzibar chama tawala gani? Unamtawala nani? Ikiwa mpaka kukopa mpaka uende ukapewe ruhusa. Haya ndiyo mambo tunayoyapambania, na kwa sababu ni wajibu wetu, kwa sababu kwetu sisi tunapambania jambo la haki, tunasema hatutokubali ujinga wowote wa kuturudisha tulikotoka, wa ustaarabu tuliotumia, aliotumia mzee wetu, hamukuuthamini, hamukuupa thamani yake, bado mnaendeleza, mnapanga ya kifisadi. Mtasema sana, mtaropoka kweli kweli, lakini tunasema ujinga huu sasa waambia, na haya tutarudia kuyasema kwamba bwana, mara hii hatutosubiri uchaguzi. Tunasema haya watusikie. Kama walikuwa hawajatufahamu, tunasema watufahamu, maana ni sisi kwa sisi. Makame alipewa bunduki akampige pandu, ndio sisi kwa sisi, ni ndugu, ni jamaa, tunajuana. Kwa hivyo tunasema mara hii tunayasema leo kistaarabu, tunamalizia chapter, tunamalizia sura alizoandika mzee wetu, kutoa fursa ya mwisho, kutoa fursa ya kila aina. Lakini tunapofika pahala tukaona kwamba bado vichwa vyenu havijafunguka, bado vichwa vyao havijafunguka, wanadhani wanaweza wakatumia ghilba, tuna kwamba ujinga huu sasa basi. Kama ni mguu supu, kama ni mguu supu kabla ya uchaguzi. Na hili tunalisema wala hatutishi, tunasema kwa uhakika, kwa sababu tunajua huwezi kutu hizo hizo kila siku ukategemea matokeo tofauti. Hawa wameshaonesha kwamba hili sikio la kufa dawa yake Israeli tu. Asanteni sana. ACT Wazalendo.